Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo kukabako matajiri kwa ajili ya walalahoi. Tunapigia kuruzi mifumo ya kodi ya kutoza zaidi matajiri na athari zake katika kuleta usawa kimapato. Baadaye jinsi hatua ya kugeukia mazao yaliyobadilishwa kinasaba yanavyoweza kuhakiki utoshelezi wa chakula nchini Kenya. Kisha Urusi yatoa tani 300,000 za mbolea ya bure kwa Mali, hatua inayoleta shinikizo zaidi kwa serikali hiyo kutokana na vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa Urusi. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, tuende kazi. Naam, hujambo na karibu pote ulipo, karibu katika kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Niite Lynace Mwashighadi. Na mshawahi kufikiria kwamba huenda matozo ya kodi yakawa hayaendani sawa au sambamba na uwezo kwa wanaotozwa? Sasa ukitafakari hilo, baadhi ya watunga sera wanapendekeza matozo ya kodi ya juu, yani wealth tax au equity tax, hii ikiwalenga zaidi mabwenyenye wanaomiliki makampuni, mashirika ya kimataifa, sawa na kwa wale walio na mishahara minono, kwa lengo la kuongeza usawa kuongeza sawa na kupanua wigo wa mapato ya kodi na kupunguza kukosekana kwa usawa wa kimapato barani Afrika. Sasa kulingana na ripoti ya utajiri ya Afrika ya mwaka 2022, jumla ya utajiri wa kibinafsi unashikiliwa sasa hivi barani Afrika ni trilioni 2.1 dola, na takwimu hii inatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 38 katika miaka 10 ijayo. Kando na takwimu hizo, ripoti hiyo pia inafichua kuwa kuna watu 136,000 walio na utajiri wa kibinafsi wa dola milioni 1 au zaidi wanaoishi katika nchi za Afrika, ikiwa ni pamoja na Afrika Kusini, Misri, Nigeria, Morocco na Kenya, zikiwa na zaidi ya asilimia 50 ya utajiri wote wa kibinafsi wa bara Afrika. Na mawali nimezungumza na Daktari Shauku Kihombo, mchambuzi wa masuala ya uchumi na fedha. Nilianza kwa kumuuliza iwapo kodi ya utajiri au wealth tax hufanya kazi. Tumsikize.
Aina hii ya kodi inafanya kazi zaidi kwenye nchi zilizoendelea, developed countries, kuliko is less developed countries. Kwa nini inafanya kazi kwenye nchi ambazo ni developed? Ni kwa sababu nchi ambazo ziko developed zina clear tax laws, yani sheria zao ziko zinafahamika, sheria za kodi, lakini vile vile zinasimamiwa kiukamilifu, lakini vile vile kuna tough measures, yani kuna ushughulikiaji wa uhakika kwa wale ambao watakwepa hiyo kodi kuilipa. Kwa nchi zetu au less developed countries, kuna loopholes nyingi, kwa hivyo ni ngumu sana kumonitor hii wealth tax.
Na ipo mamlaka yoyote duniani ambayo mataifa ya bara ya Afrika yanaweza kuiga ama kujifunza kwao kutokana na wao kuweza kutekeleza mfumo kama huu ambao umeimarika?
Kuna mamlaka kamili kwa maana ya jina, siko sure, lakini nafahamu kwamba nchi kama Netherlands, Spain, Sweden hawa wanaitumia sana hii net worth taxes. Kwa hivyo vyombo vyetu, kwa mfano less developed countries, nchi zetu zinazoendelea zinaweza kujifunza kutoka kwenye vyombo au taasisi au mamlaka za kodi kutoka kwenye nchi ambazo nimezitaja.
Na kuna athari nzuri na mbaya kutokana na kutekelezwa kwa mfumo huu.
Nadhani kuna matokeo chanya na matokeo hasi ya kuweza kuimplement hii kodi ya utajiri. Kwa nini? Kwenye positive, kwenye njia ambayo ni chanya ni kwamba tunafahamu kwamba kulipa kodi ni muhimu. Kila mmoja lazima achangie kwenye treasury ya nchi yake kupata mapato. Lakini tunaweza kusema kwamba tax on wealth inapunguza au ina discourage investment. Wale wawekezaji wakubwa inapokuwa in excess, basi inapunguza uwekezaji kwa sababu inavutia kukimbiza ile mali. Kwa mfano kuna vitu kama, kwa sababu hii asilimia kubwa inatozwa kwenye capital. Kwa hiyo zile capital ambazo ni mobile, kuna uwezekano mkubwa zikaweza kuwa shifted kwenda maeneo mengine.
Naam, kusitupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Urusi imetoa msaada wa tani 300,000 kwa Mali licha ya uwepo wa vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa njia ya simu na rais wa mpito wa Mali Assimi Goita walijadili kuimarisha zaidi ya biashara kati ya nchi hizo mbili na kukutana katika mkutano wa pili baina ya Urusi na Afrika uliopangwa kufanyika St Petersburg katika mwaka ujao. Alafu Umoja wa Afrika umealika serikali ya Ethiopia na vikosi vya Tigray kwa mazungumzo ya amani kwa lengo la kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo, vita ambavyo vimedumu miaka miwili. Mazungumzo haya yameratibishwa kufanyika nchini Afrika Kusini. Na japo serikali ya Ethiopia imekubali kuwepo katika kikao hicho, vikosi vya Tigray bado havijatoa tamko kuhusu hilo. Na alafu Nigeria inaishtaki kampuni ya Meta inayomiliki Facebook, Instagram na WhatsApp kwa kufanya matangazo bila ya kufuata taratibu za kisheria. Taratibu au Nigeria inadai kwamba dola milioni 70 kwa ukiukaji huo, huku ikikiri kuwa matozo ya ushuru nchini humo ama mtoza ushuru nchini humo anakosa kukusanya kodi hizo kutokana na majukwaa ya matangazo ambayo hayajapigwa msasa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde jinsi hatua ya kugeukia mazao yaliyobadilishwa kinasaba yanavyoweza kuhakiki utoshelezi wa chakula nchini Kenya. Tusonge mbele. Kenya imeondoa marufuku ya mwongo mmoja ya upanzi wa wazi wa mazao yaliyobadilishwa vinasaba. Serikali inatumai hili litaimarisha utoshelezi wa chakula nchini Kenya. Zaidi ya Wakenya milioni 4.3 kwa hivi sasa wanakabiliwa na baa la njaa kutokana na ukosefu wa mvua. Kila mwaka Kenya hutumia takriban magunia milioni 50 ya mahindi ikilinganishwa na kiwango cha wastani cha magunia 42 kinachozalishwa. Kenya kwa hivi sasa inajiunga na mataifa mengine 6 kutoka Afrika ambaye yameidhinisha kilimo cha mazao yaliyobadilishwa vinasaba. Je, teknolojia ya bioteknolojia itakuwa njia bora ya kuleta kikomo cha uhaba wa chakula nchini Kenya? Aidha, wakosoaji wanavutia uamuzi wa Burkina Faso wa kuhairi kilimo cha pamba iliyozalishwa kwa vinasaba baada ya miaka 6 kwa sababu ilitoa mazao duni ambayo yalipunguza bei. Mwandishi wa BBC Richard Kagoe anatathmini sasa jinsi hali ilivyo nchini Kenya.
Tangazo hilo lilikuwa badiliko kuu la sera ambalo kulingana na wachambuzi linalenga kuhakikisha usalama wa chakula na kupunguza bei ya chakula inayopanda, mojawapo ya ahadi kuu za Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita. Uamuzi huo unajiri wakati nchi ikikabiliwa na ukame mkali kulazimu serikali kutoa chakula cha msaada kwa zaidi ya Wakenya milioni 3. Wanasayansi wanasema Kenya haijitoshelezi kwa chakula na kulazimisha serikali kuruhusu uagizaji wa bidhaa kutoka nje mara kwa mara. Wakulima sasa wataagiza kutoka nje au kupanda mazao ya chakula yaliyobadilishwa vinasaba, hata kama mjadala unaendelea juu ya faida na hasara za bioteknolojia. Sekta zinazopinga GMO zinasema ama zimeonya nchi dhidi ya kukimbilia kutumia teknolojia hiyo, ikitaja wasiwasi wa usalama na mazingira. Kizingiti kikubwa kinachoonekana kitakuwa kuwashawishi Wakenya wengi ambao wana mashaka na manufaa ya mazao ya GMO.
Na mawali nimezungumza na Daktari Murenga Mwimali, mwanasayansi na utafiti wa kilimo, na nilianza kwa kumuuliza kwa nini imechukua muda mrefu kwa Kenya na mataifa mengine kutekeleza hatua hii.
Imechukua muda mrefu kwa serikali ya Kenya kuruhusu upanzi wa mazao yaliyobadilishwa kinasaba, kwa sababu kando na kusema kwamba sayansi yenyewe imefanywa, naweza sema kwamba sayansi imefanywa, tumetekeleza wajibu wetu kama wanasayansi kufanya majaribio yote inavyofaa kufuata sheria. Ilikuwa ni hali mshikamshike ya kisiasa hivi ndio ilikuwa inaturegesha nyuma kidogo.
Je, unafikiri mazao hayo yaliyobadilishwa kinasaba yatahakiki utoshelezi wa chakula nchini Kenya?
Tunalenga kuwapatia wakulima mazao au mimea ambayo inastahimili shida ambazo ni tofauti tofauti, zile ambazo zinajitokeza na zile zilizoko. Kwa sayansi ambayo inahusika na uzalishaji wa haya mazao ni mojawapo ya suluhu ambayo tunalenga kwamba wakulima wako na nafasi nzuri ya kuchagua.
Nchi kama vile Sudan, Afrika Kusini tayari washaidhinisha Mimea hii ambayo imebadilishwa kinasaba na kufikia sasa bado hawajafikia huu utoshelezi wa chakula. Labda shida iko wapi zaidi?
Kutosheleza hali ya chakula nchini inategemea sio tu hali ya uzalishaji. Kuna mambo mengine ambayo masuala ya kijamii yanaingia hapo katikati, masuala ya kiuchumi, siasa pia na mambo mengine. Tukianza kutumia mazao yaliyobadilishwa kinasaba, ni kwamba itakuwa tu mojawapo ya suluhu ambazo zinaleta zitasaidia kutatua shida zetu.
Umoja wa Mataifa umetoa wito mwingine wa dharura wa ufadhili wa fedha kwa lengo la kuwasaidia au kusaidia familia zilizokumbwa na mafuriko nchini Pakistan. Aidha, umoja huo umetaja hali hiyo kuwa janga la kiafya kutokana na changamoto inayokabili madaktari. Zaidi ya watu 1700 wamekufa dunia kutokana na uwepesi wa kusambazwa kwa magonjwa kupitia maji. Jimbo la Sindh nchini Pakistan limeathirika mno. Suluma Kasim anatupa taslifu kamili.
Nchini Pakistan, maeneo mengi bado yamefurika maji, vijiji vimetengeka. Madaktari hapa wanahudumu watu wakitumia mashua kwa msaada wa UNICEF. Tuliuliza kama kundi letu la BBC lingefuatana nao wakati wakitembelea jamii zilizoko mbali zilizokwama. Fauzia anaikaribia kambi akiwa na watoto wake wanne wadogo. Anasema wote wanaumwa. Anasema hali ni ngumu kweli, maji yameenea kila pahala na hawezi kupata dawa. Sasa msaada umekuja kutibu mwongezeko wa magonjwa yanayoenezwa na maji kama vile malaria na kuhara na kuongezeka kwa utapiamlo. Huku madaktari wakimpima mkono wake, wanagundua kuwa Saima amekonda kupita kiasi.
तव्हांजो नालो अदा?
Tangu mafuriko yalipotokea, mama yake anakula chakula kwa shida.
There is shortage of clean water and
Kuna ukosefu wa maji safi na chakula. Kuna watu wengi kama huyu mtoto mchanga wa miezi 9 ambaye amekonda kupita kiasi.
Makambi haya yanasaidia, lakini kutokana na uhaba wa dawa, mashua na hata madaktari, sio kila mtu anaweza kupata msaada huu. Inaweza kuchukua miezi kadhaa kwa maji kupungua, na hii inamaanisha usumbufu kwa miezi mingi zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Na taarifa yake Suluma Kasim inatufikisha mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya kila mtu aliyefanikisha makala haya anasema shukran za dhati. Mola kiridhia, hiyo kesho eka miadi nasi. Ni Lynace Mwashighadi, kwa heri.